Usiku wa kisasi, wa kisasi.
Hatima yako ni nini? Hatima ni lile kusudi ambalo Mungu ameliweka, unataka kulitimiza. Unataka ulitimize kusudi gani? Na ndio maana mtu mmoja mimi akaniuliza swali, mchungaji, mimi sina ubaya na wachawi lakini wananiroga. Mimi ni mwema kwa kila mtu. Nikamwambia wachawi hawatulogi kwa sababu sisi ni watu wema. Wachawi wanaloga mtu mwenye kusudi.
Yes.
Wachawi wanaloga mtu mwenye maono. Wachawi wanaloga mtu mwenye malengo. Kwa ukiwa na kusudi la kusomesha watoto wako, we ni adui wa mchawi. Ukiwa na kusudi la kufanya huduma kubwa, we ni adui wa mchawi. Ukiwa na kusudi la kufanya maendeleo, we ni adui wa mchawi. Maana uchawi ni kupinga maendeleo. Uchawi ni kupinga mafanikio. Uchawi ni wivu dhidi ya maendeleo. Uchawi ni wivu dhidi ya mafanikio. Kwa hiyo ukiwa na maono ya kwenda mbali, jua na wachawi wengi. Kwa ukipata maono ya kutaka kuisaidia familia, na ndio maana watu wenye moyo wa kusaidia familia ndio wanakutana sana na majaribu. Ile ni ndugu isiyokuwa na mpango wa kusaidia familia, isiyo na ndugu ya kusaidia ndugu, yaani nadunda. Yaani nadunda, mambo yao yanaenda tu super. Ukiwa na moyo wa kusaidia ndugu, umeibua vita. Kwa nini? Kwa sababu hautakiwi kuwa mkombozi wa familia, hautakiwi kuwa mkombozi wa Songea, hautakiwi kuwa mkombozi wa Wangoni, hautakiwi kuwa mkombozi wa jamii za watu. Kile kitendo cha kuwakomboa kwenye mateso, unaibua vita. Na ukijua unataka kukomboa watu, unataka kukomboa familia, unataka kukomboa watoto wako, umeibua vita. Na kama umeibua vita, kuwa mtu wa vita. Na ndio maana maombi ya leo ni mtu wa vita. Sema mimi ni mtu wa vita. Simama mahali uliposema mimi ni mtu wa vita. Sema mimi ni mtu wa vita. Maneno yangu ni mishale. Maneno yangu ni upanga. Maneno yangu ni nyundo. Maneno yangu ni moto. Maneno yangu ni ufunguo. Ninaweza kufunga na kufungua. Piga tena makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi mazuri.